I want once more to appeal the people of Kenya. We admit and we accept you are very adventurous, and that is the way it should be. But in this situation, it is my appeal that Kenyans should not dare nature, because they will be the losers. We have seen incidents where Kenyans can see there is obvious danger, and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete and dare nature, and we have lost lives. I want to ask the people of Kenya to take responsibility of their own lives and their own safety, and to accept, even if they have no regard for their own lives, they must know they have families who depend on them, and we need them alive, we need them working so that they can take care of their families. Ningetaka kuomba, tumeambiwa na wale watu wa kutabiri hali ya hewa, leo kutakuwa na mvua kali zaidi na kesho kutakuwa na mvua kali zaidi, na ningetaka kuomba Wakenya wale wote. Mama, mjambo.
Hatujambo.
God is good And all the time.
all the time. God is good and that is nature. Wow.
Ni mimi nimekuja kuwatembelea kwa niaba ya rais wetu William Ruto, na tunasema pole kwa yale yaliyopata nyinyi ya mkasa wa mafuriko, na ndio mkakuja hapa ndio tuokoe maisha, hasa nyinyi ambaye mko na watoto wadogo na wale wengine ambaye ni wajamzito. Na tumekuja hapa na vifaa ya kujaribu kusaidia mambo ya chakula, mambo ya dignity packs, mambo ya mattress, mambo ya blanketi, na hasa tukijaribu kufikiria tutafanya nini, kwa sababu hii shule inataka ifunguliwe. Lazima tuanze kufikiria kama serikali vile tutasaidiana. Lakini yangu ni kumhakikishia ya kwamba serikali ya rais wetu William Ruto inajali nyinyi na inajali kila Mkenya, na tutafanya ile ambayo tunaweza kwa ile uwezo tuko naye kama serikali ya Kenya kujaribu kusaidia nyinyi, lakini tunataka tukue waangalifu. Hatutaki turudi pale kwa mto, kwa sababu hatutaki madhara, hatutaki vifo, hatutaki maneno ambayo inaweza kufanyika ya kudhuru maisha yenu. Kwa hivyo ningetaka tu kuhakikishia tuko hapa, nimekuja kuona ndio tuweze kujadiliana na Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukifikiria hasa nini tutafanya, kwa sababu hamwezi kukaa hapa milele, si ndio? Lazima tufikirie jinsi ya vile tutapanga na vile tutapata suluhisho ya vile tutasaidiana. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi namtakia mema, tupeleke chakula ya kutosha na kila kitu, tukipanga panga tujue vile tutapanga. Asanteni sana. We have instructed KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi, and that work has started, ndio watoto wetu waweze kuenda kwa shule. Tumetoa pesa kwa watu ya NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya Interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya ASAL. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadau, na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed.
Tuko hapa kwa amani ya Mungu, si ndio? Na sisi kama Wakenya tukae na amani ili tuweze kutatua shida zote ambao tuko nazo. Tunajua mumekuwa na shida nyingi sana. Saa ile nilikuja hapa Your Excellency, saa ile unaenda ground, unasikia wale leaders ambao wako ground. Na hawa leaders, saa ile tunafanya state commendation, hawa leaders ambao wanasaidia Wakenya chini kwa grassroots wawe recognized na the government kwa ile kazi wamefanya. Kwa sababu kuna wengi ambao wanasimamia watu wao ground hata kabla sisi tufike. Kitu ingine, Your Excellency, ukifika ground unajua kuna vijana na wamama wamejitokea. Na tukileta chakula lazima ipikwe. Tukichafua ground lazima tusafishe. Hawa ambao wanafanya hiyo kazi tunafaa tuwe na jinsi ya kuwapatia ile appreciation kifedha, kwa sababu wanafanya kazi mzuri sana. Kitu ingine, Your Excellency, leo tumeleta chakula. Jana nilipokuwa hapa niliambiwa habari ya stima, nikaambiwa habari ya maji ya kunywa, nikaambiwa habari ya kuni, nikaambiwa habari ya chupi ya wamama. Sasa kuna shida ambayo lazima tusikie kama serikali na tujue vile tutaitatua. Mimi vile nimesema, nashukuru wa vijana wa hapa, nashukuru wa mama wa hapa, na ninasema tukae na amani ili tuweze kuenda mbele pamoja. Nashukuru serikali yetu kwa sababu imekuwa mstari ya kwanza kuhakikisha mapartners wote ambao tuko nao ambao wamekufika leo watusaidie. So mimi nataka kusema asante sana kwa kufika hapa na kuona mwenyewe vile watu wako.
Mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu ziweze kufunguliwa. Na hapa katika Nairobi tutakuwa na kambi tatu. Moja ni pale Masinde Muliro Grounds, kuna wale ambaye tutasettle hapo, tutasaidiana na hao partners wetu na Red Cross na serikali tuhakikishe ya kwamba wamekaa vizuri. Pia pale kwa Mavoko Assistant Chiefs Camp tutakuwa pia hapo na kambi ingine. Pia tutakuwa na kambi ya tatu, tutaamua leo saa 8 upande ya Kasarani, ndio tuweze kuweka watu wetu kwa ile njia sawasawa.
Behind us, we have some symbolic assistance that we're bringing today. I think it's 5,000 blankets, some thousands of jerry cans, of mosquito nets and other supplies. Excellency, it's part of a much bigger effort. HCR this morning, World Food Programme, UNICEF providing food, IOM providing shelter, UNICEF very much involved in food, as I said. We have WHO helping in health. So we're mobilized, Excellency. So far, I think with international partners, with the Kenyan Red Cross, we've managed to help about 25,000 affected Kenyans. But that's a small part of the 125,000 Kenyans that are already affected. I know government is here. Behind us is all of the food that you've been bringing. So the non-food that we bring, the food that you've brought this morning, the food that we bring comes together. But Excellency, I have three concerns as I finish. The first is we're hurrying up this morning because the rain is coming. There's more rain coming, so more people are going to be affected by this emergency. The second concern I have is that the stocks of supplies are running low because already last year we were helping you respond. So we need to replenish the stocks that we have. And my third concern, Excellency, you know it very well, we've talked about it so often. This is part of the global climate emergency. The weather is changing, and it's changing for good. Last year, together, Excellency, we were working so hard because there was no rain, and we were helping nearly 600,000 Kenyans who were suffering because of the floods last year. Before that, it was nearly 6 million Kenyans because of the drought. Now it's 125,000 Kenyans. It may be more tomorrow. So what are we going to do together so that this country can contend with a climate emergency that it did not cause, that was caused by people from my part of the world? Those are my concerns, Excellency, but a pleasure and an honor to be with you this morning, to be here with UNHCR on behalf of the whole UN family to bring what support we can. Asanteni sana.
Esther Passaris, Women Rep, tumeambiwa kazi umefanya. Wewe endelea, endelea kusaidia wananchi. Kama mama, unajua mama ni mtu ya huruma. Wewe ukiwa mama county, ni jukumu lako kama mama. Ukisikia pahali wananchi wanaumia, mama ni watu wenye huruma, unakimbia hapo ukijua ile iko shida, tunasaidiana, ndio tunasaidia hawa watu wetu. Stephen Jackson and the UN family and your people, we remain forever indebted to you.
And our partners, because you are always available when we have challenges of an emergency nature. You have always worked with us and we don't take it for granted. Watu ya Red Cross, nataka niseme asante kwa ile usaidizi mumetupatia, kwa sababu nyinyi mlifika hapa, mumekuwa hapa, mnaendelea kusaidiana.
Kimo cha mikosi ni kufanikiwa. Yote mchana.
Are you Black man?
Good to see you, sir. I take it as a compliment, sir.
Where shall I?
Nice to see you.
Penina Malonza, Mheshimiwa Esther Passaris ambaye ni women rep. Program fupi sana, Your Excellency, tuko hapa siku ya leo. Inaitwa Valley Bridge Primary School. Tuko na kampi ingine inaitwa Mathare Vocation, inaitwa PGA PAG Primary, ingine inaitwa Musendo.
Habari zenu? Mimi naitwa na nini youth ingine kutoka Esther Passaris alitusaidia sana, hawana kitu yoyote, anything. Mpaka chief jana alikuwa mgonjwa hapa, tukampe.